We watu wangu, Mammito ajipata mahali pabaya. The followers of Prophet Owuor wamesema kuwa Mammito within 24 hours atakuwa amejua Mungu ni nani. And let me tell you guys, hao watu hawachezi. Let me tell you, Mammito ametrend na wameapa ya kwamba kuwa Mammito kama hatatoa hizo ndevu within 24 hours, Mammito atakuwa amekufa. Watu wangu, hao ni wafuasi wa Prophet Owuor, si Prophet Owuor ye mwenyewe. Juu sasa guys, inasemekana kuwa mtumishi wa Mungu akiongea tu hivi, mtumishi wa Mungu akiongea tu hivi, na kuambia Mammito mahali yuko, yeye na familia yake yote watasahaurika. And guys, I'm here sitting and looking this from different Kenyans who have reacted on this, and I'm like, yo, hii nayo ni noma. So kuna mmoja hapa anasema, so it is okay for that con man to mock and imitate God, but it is wrong for anyone else to mock him. Tuko na wajinga duniani. From where I sit, both Mammito and Owuor are comedian in their own way. Eh? Unasikia? For where I sit, both Mammito and Owuor are comedian in their own way. One makes us laugh, the other one makes us wonder if he and the people who follow him are normal or just a bunch of idiots. Okay? And hii hiyo post imereactiwa na watu wengi sana. So kuna mwenye anasema Mammito is more of the prophet than the prophet himself. I have a relative who is Owuor's follower. The guy is totally confused. Okay? Mwingine anasema well said, they are just content creators, one with a sense of humor, the other with the knowledge of the Bible. Okay? They should spare us the unnecessary lectures in church, school, Christmas concert, competition. I acted as Herod, the great king of Egypt, during Jesus' birth. Oh my goodness, guys, sasa huyu anatukumbusha wapi? We, huyu nakwambia ametukumbusha habari. Imagine. Eh? Huyu ametukumbusha habari sana. Those days that we used to act in church. Eh? The only part that Mammito hasn't included in her whole saga was that part I was waiting for the most. She was supposed to WhatsApp God banner. I love you, Mammito. Sasa unajua sasa Prophet Owuor huwa anasema kuwa anaambia wafuasi wake atawa connect direct kwa Mungu through WhatsApp. Okay, atawaweka kwa WhatsApp group wakuwe wana communicate na Mungu direct. And let me tell you guys, ni sarakasi, ni sarakasi. Wewe mtumishi wa Mungu, msifanyie Mammito kitu mbaya. She's just acting and kujitafutia tu. You mean this man didn't see this smoke coming to him, but he sees earthquake that will hit Haiti? Oh my goodness. The issue here is copyright. Mammito should have sought approved first. Okay, acha tuone. Thank you, sir, for the clarification. I hope they won't skip this. Owuor is also imitating Elijah in the Bible. Someone should investigate whether those beards have license because we guys, by the way, KRA hapo wanafaa wafanye mambo. Ai, KRA. Lakini najua tu lazima, unajua hiyo ni business. Najua KRA pale lazima wako. Are they shared that Mammito might overthrow Owuor and take his job? Aya, acha sasa tutafute nini ya Owuor tuone. Huko ndio najua kameshika. Acha tutafute the post ya Mammito kwa Owuor. Acha tuone. Mammito. Hey, hiyo ndio nakwambia itakuwa ni noma.
Acha tuone Mamito, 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 Mamito. Sijui kama jana nilinini Eunice Mammito. So the content is here. Aya, anajiita Mammito Eunice, okay? So the video in now it's 2.5 million. Actually kuna yenye iko na 1 million na kuna yenye iko na 2.5 million. So ndio hii 2.5 million. Sijui kama mnaiona. Ndio hii 2.5 million. And let me see the guy. Oh my goodness, guys. Likes 174 likes, 26,000 comment. Watu wenye wamecomment, watu wangu. He, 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 he. Aya, acha tuone. What do Kenyans fear? Aha, huyu anauliza Wakenya huwa wanaogopa nini? Juu sasa kama huyo ni Mammito ameact hivyo, what do the Kenyans fear? Wait until his flocks of sheep get here. We goja tu. Goja tu flocks wafike hapa. But just remember Second Kings, it because it becomes a rafter thin until it hits. Okay. You will all prevent you. Huh? You will all prevent you. Never heard the last part. Tumeigiza ngapi leo? Mammito, you seen differently. So in other words, the real prophet is a comedian. Oh my goodness. The battalion will be here shouting, ha ha ha. Oh, don't touch an anointed wako humu. I am clapping here for the attack from these onions. Be ready. Wafuasi wake shall be on you. Hey, hey. I had to go back and get the tumeigiza ngapi leo. Oh no. Watch out the fire from the man himself. The prophet copied you. Looking more than prophet. Oh my goodness. And you, how about your own hair, prophet? How is the hairline performing here? But the anointed mighty is also copying Jesus. The battalion will be here soon telling you not to touch the anointed one. Wanted to love, but my husband will think I have forgiven him. And the background worship. How can you look better than the original? Imagine watu wanamwambia we unakaa vizuri kuliko original. Wewe hii imekufikisha umefikisha comedy to the peak. Aki, who else can do more than this? Wait for his followers to come for you. I wanted to be the first of comment, but anyway, Prophet Mammito, we ni wa Mungu. Leaving comment for when watu wa curtains na shears visit you. Involve me. Wait until, don't touch the anointed one. Actually guys, hakuna mtu, mbona hakuna mtu anafaitia nini hapa? Mbona wanamfaitia mahali kwingine? Mimi hapa sijaona mtu mwenye anamfaitia. Hata mmoja. Did you just touch the anointed one? Please hide Mammito for us. Huh? Comedy is just for reflection of what actually happens in the society. Don't hit the comedian, just listen to the message. Okay. Haya, acha tuone nini, acha tuone hii post kama kuna watu wengine. Juu mimi nimeona kuna post zenye nimeona TikTok, a lot of people have really really reacted to these videos za Mammito. Acha tuone huyu. Huyu amesema nini? Personally, I found it so oh my goodness. Humorous when I watched Mammito Eunice clip as much as I did when the Mai test 40 had earlier showed his WhatsApp chat and claimed he chatted with God. Mko sure hii si business rivalry? Kila mtu akoboka.
Hey, kila mtu ako buka, watu wangu. Hii Kenya kila mtu ako buka. Sasa nyinyi mnasema nini? Everyone in here is at work. Eh? Cha tuone maoni za watu hapa. To continue living in Kenya, press 7. Tuko, guy, oh my goodness. Na si mnafanana haki. Ama Owuor ndio ukope Mammito. People have acted as Jesus for decades. Mammito, endelea kututumbuiza. Wafuasi wa Owuor wamejaa gori huku nje juu ya Mungu yao. Oh my God. Hii Kenya kufa na stress ni kujitakia. To continue staying in Kenya, press 00. Kwani nyinyi? Oh my goodness guys, this is crazy. This is crazy. So, nawaachia hapo. Much love. Acheni kwanza tutulie. We, nakwambia sasa Mammito hapo ni wewe tu na Mungu wako. Mungu wako akusaidie juu we. Goja mchungaji wa Mungu aongee, utajua hujui.